Ndugu mtazamaji wangu, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends. Ikiwa hapa bana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata habari za mastaa Bongo, lakini pia nje ya Bongo. So basi kitu cha muhimu kwako ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili wewe wa kwanza kupata habari zetu. So hakuna mtu asiyemjua mwanadada Tanasha Donna, nazungumzia yule mwanadada mrembo kabisa ambaye hajawahi kutokea pale 254 Okech, ambapo watu wengi sasa hivi hupenda kumuita TD, TD, TD akimaanisha TD Tanasha Donna Oketch. So tumejua kabisa Tanasha Donna bana ni mwanadada ambaye anajiheshimu sana, ni mwanadada ambaye anapendwa na kila mmoja, ambaye Tanasha Donna ni mzazi mwenza wa msanii maarufu hapa Bongo, hapa nikimzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo bana mambo mengi sana yameweza kuhappen kwa mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna, kwa sababu watu hawa walikuwa kwenye mahusiano muda mrefu sana, lakini bana kitu kilichokuja kuhappen ilikuwa ngumu sana kwa kila mmoja wao kwetu kuamini, kwa sababu bana, kusema za ukweli, hakuna mtu ambaye alikuwa hajaipenda kapo hii ya mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Kila mtu alikuwa anawaombea watu hawa waweze kuoana, kwa sababu kila mtu aliamini jinsi behavior ya Tanasha Donna ilivyo, hivyo ilikuwa ngumu sana kutokuolewa na mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo kila mtu alikuwa anabeti kwamba Tanasha Donna ndiye mke wa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini bana, ya kutokea aliweza kutokea na zile dream za kusema kwamba Tanasha Donna atakuwa mke wa Diamond Platnumz. Kusema za ukweli ni mgumu sana, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeona kabisa wawili hao kama vile hawapo interacted sana, yani mpaka sasa hivi hawa interact sana kama ilivyokuwa zamani. Tumeona kabisa katika mahusiano yao ilikuwa kila mmoja ana enjoy, kusema za ukweli. Ni couple fulani ambayo ilikuwa imetulia, ni couple fulani ilikuwa haina mitandao sana kama ilivyokuwa kwa couple nyingine. Hivyo basi watu wengi walikuwa wanaipenda sana couple hii kutokana tu na jinsi ambavyo ilikuwa ilivyo. Ilikuwa couple fulani ambayo ipo simple, lakini ni couple ambayo siku zote kila mmoja alikuwa anapenda kabisa itokee, kwa sababu kila mshabiki alikuwa anampenda Tanasha Donna, lakini pia alikuwa anampenda Diamond Platnumz. Hivyo basi watu wengi wakawa wanategemea kwamba siku ambayo akijaribu kufanya kazi kwa bidii kabisa anaweza kujicontrol katika maisha yake bila kumtegemea mtu mzima Diamond Platnumz. Basi Tanasha Donna bana ameonekana ni mwanamke shupavu sana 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 na mwanamke wa kuigwa kutokana tu na zile harakati zake. Basi kupitia Instagram yake pia tujikumbushe kwamba Tanasha Donna aliweza kuandika kwamba it take nothing to join the crowd. Alisema kwamba hivi, hauwezi au hautapata kitu ambapo utataka kujiunga na kundi la watu. Yaani kwamba wewe unapojiunga katika kundi la watu kwa kujua kwamba unaweza kupata msaada wowote, lakini hapa Tanasha anakuambia hautapata chochote kile ambapo wewe utajifanya utakuwa na kundi kubwa la watu, hapo hauwezi ukapata chochote kabisa. Ni maneno ya Tanasha Donna ambapo hakuishia hapo, bali akaendelea kusema it takes everything to stand alone. It takes everything to stand alone, ambapo akasema kwamba yani itakuchukua ama utachukua kila kitu ukiamua kusimama mwenyewe kama mwenyewe. Ni maneno mazito hayo ya Tanasha Donna, ambapo anawaambia wanawake wenzake kwamba usitegemee mtu katika maisha yako. Umenielewa? Usitegemee mtu katika maisha yako.
Wala usitake kuwa na jopo la watu wanaokuzunguka ujue hautapata pesa, ila kuwa na mtu mmoja ambaye anakupigia simu uhakika na wewe upo active. Lakini zaidi ya hapo, Tanasha Donna anaona kabisa hautaweza kufika pale ambapo yeye anahisi kabisa unatakiwa kufika, kwa sababu amesema hivyo Tanasha Donna kwa sababu inawezekana anajua ni vitu gani ambavyo aliweza kupitia before, na ndio maana anawaamrisha wanawake wenzake kwamba hauwezi, yani usijaribu kwamba eti ukajua kwamba mafanikio yatakuja baada ya kuwa na jopo kubwa la marafiki au watu, bali mafanikio yatakuja ukiwa ukisimama thabiti, ukisimama mwenyewe kabisa katika harakati zako, basi hapo ndipo Tanasha Donna anaamini kwamba mafanikio yanakuja. Lakini hivyo hivyo bana, Tanasha Donna ana kila haki ya kusema hayo yote, kwa sababu tunajua ni jinsi gani Tanasha Donna maisha aliyopitia ama vitu ambavyo alivicross mpaka sasa hivi alipofikia. Hivyo hakuna ubishi kabisa, kila mmoja atakuwa shahidi, kila mmoja atakuwa kabisa amejionea kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye tulimwona kabisa alianzia utangazaji, ambapo alikuwa anafanya kinoma noma pale NGR Radio, ambapo alikuwa anaonekana akiwa mtangazaji ama presenter mzuri sana ambaye haijawahi kutokea. Kwa hivyo alivyokuwa anataka kuswitch kutoka utangazaji kuanza maisha sasa ya nyumbani, kwa sababu ikumbukwe tu kwamba Tanasha Donna hakuanza kuacha kazi redioni na kusema kwamba anakuja kwenye mziki moja kwa moja. La, aliacha kwanza utangazaji, then akaenda kula bata na baby baba wake, ambapo walikula bata, walikala bata zikaisha. Basi baada ya bata zote zile kuisha, ndipo sasa mwanadada Tanasha Donna akaamua kuingia rasmi kwenye music, ambapo sasa kwenye music alipoingia alionekana akiwa mwanamke ambaye fani ile kwa kweli si kwamba amebahatisha kama ilivyokuwa kwa wasichana ambao walikuwa wanasema kwamba hajui kuimba kama wakina Hamisa Mobetto, ambapo tuliona kabisa wameweza kuswitch, lakini watu walikuwa wanamuona kama vile anakuja anakata. Lakini bana, kwa Tanasha Donna ilikuwa tofauti kabisa. Ilionekana kila mtu kumpenda, ilionekana kila mtu kumsupport kutokana na kazi zake anazozifanya, kwa sababu yeye mwenyewe anaonekana ni mafia sana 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 kuliko mwanamke yoyote. Hivyo ni ngumu sana ama ni kitu kigumu sana kwa mwanamke kuweza kusimama mwenyewe na kuweza kuendeleza harakati zake. Hiyo inatokea kwa watu wachache sana ambayo sana tayari. Ni ngumu sana bana. Ni ngumu sana, ni ngumu sana kuelewa kwamba unajua bana, wanawake wengi wanachukulia maisha masiala sana, hasa wanapomuona labda Tanasha Donna anafanya haya, anasema yale, ambapo watu wengi wakiamini kwamba inawezekana Tanasha Donna ana act maisha. Lakini bana, uambiwe tu ama usiambiwe kwamba Tanasha Donna ni mwanamke fulani hivi ambaye hakuna mtu ambaye hataki kuwa kama yeye, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajiamini na ana uwezo wa kufanya kazi, na akiamini kwamba akifanya kazi one day lazima itakuja kumlipa. Hivyo ndio maana tunamuona kabisa Tanasha Donna anazidi kuhangaika katika tasnia yake. Tumemwona akitangaza nyimbo mpya, tumemwona akitangaza mambo mengi, yani mambo mengi sana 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 sana, kutokana kwamba tu Tanasha Donna kusema za ukweli yuko makini na kila mtu amempenda kutokana na lifestyle yake. Hakuna yoyote asempenda Tanasha Donna kutokana na jinsi anavyo behave katika Instagram, lakini pia watu wengi wakisema kwamba msichana huyu yupo humble sana katika hata maisha Ya Instagram. Hivyo basi mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeenjoy story hiyo hapo ya Tanasha Donna. Hivyo usisahau kusubscribe, kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zetu.